Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, nikiweza kukujuza yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Yapo mambo ambayo yameweza kuzuka katika kikosi cha klabu ya Young Africans, nyota takriban watatu wakitajwa kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans katika kipindi cha dirisha dogo la usajili. Ni nyota gani hao ambao wanakwenda kuondoshwa ndani ya kikosi hicho? Majibu yote yako hapa nami nitaweza kukusogezea taarifa hiyo kama kawaida. Lakini ninayo taarifa kuhusiana na nyota ambao wanakuja ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, wakiweza kutajwa nyota hatari na tishio. Ni wakina nani hao ambao tayari wameshaweza kukamilisha kandarasi na klabu ya Young Africans? Utakwenda kujua dakika zote hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa ya Winner Media. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zitakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako bila kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Muhimu ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Na asante na karibu kwa kuweza kuungana mimi dakika zote kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho kusogezea taarifa zote lukuki ambazo zimegonga vichwa vya habari hapa nyumbani Tanzania. Bana, Yanga yaifuata Coastal Union kule Arusha. Kikosi cha Yanga kimeondoka Dar es Salaam jioni hii kuelekea jijini Arusha kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Coastal Union Jumamosi ya Oktoba 26. Yanga watakuwa wageni wa Coastal Union katika mchezo utakaopigwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid kule Arusha. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia gemu hiyo kubwa kweli kweli ikiweza kupigwa hapo, Yanga wakihitaji kupata alama tatu muhimu kabisa ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kama nilivyoweza kukwambia. Lakini taarifa nyingine njema kabisa kutoka shirikisho la soka barani Afrika, hapa nazungumzia sasa CAF wenyewe, wameweza kutangaza Club of the Year kwa upande wa wanaume, yani timu bora ya wanaume kwa mwaka huo, ambapo klabu ya Young Africans imeweza kutajwa kama miongoni mwa vilabu ambavyo vinawania tuzo hiyo ambayo ni msimu wa 2024, ambapo kuna vilabu kama Simba Sport Club, kuna Mamelodi, kuna Esperance de Tunis, kuna RC Berkane, Dreams, Zamalek, Al Ahly, Petro de Luanda na TP Mazembe wakiwa ni miongoni mwa watu ambao wanagombea tuzo hiyo kubwa kabisa ambayo inatajwa kwamba ni tuzo ambayo ina uzito wake. Lakini kuna ujumbe hapa kutoka kwa Khalid Aucho, hapa nazungumzia kiungo wa klabu ya Young Africans ambaye toka amekuja Yanga amecheza kwa mafanikio makubwa sana, ukiweza kushuhudia akiweza kuwa ni moja kati ya muhimili mkubwa katika kikosi cha klabu ya Young Africans. Khalid Aucho ana lipi la kusema? Anasema ya kwamba nani amewaambia kuwa anaondoka Yanga? Nimesema huu ni msimu wa mwisho kwenye mkataba wangu, sijasema ni mwisho wangu wa kucheza Yanga. Mimi bado nipo, tutegemee utaongeza mkataba? Aliulizwa swali hilo akasema inshallah. Kwamba pengine kuna matarajio akaongeza ama ikawa tofauti na vile ambavyo wengi wanatarajia kwamba itakuwa, tusubiri kuweza kuona. Lakini kwa upande wa golikipa wa Young Africans Djigui Diarra, screen protector, moja kati ya golikipa bora kabisa kwa sasa ndani ya kikosi cha Yanga, lakini pia Afrika kwa ujumla. Shirikisho la soka Afrika wametoa listi ya magolikipa wanaowania tuzo ya golikipa bora wa mwaka, ambapo Djigui Diarra ameweza kutajwa katika orodha hiyo akigombea pamoja na wapinzani wake kadha wa kadha katika kinyang'anyiro hicho. Kwa hiyo utaweza kushuhudia namna gani ambavyo utaweza kuona ni lipi ambalo litakalokwenda kutokea katika tuzo hizo ambazo zinadaiwa ya kwamba ni miongoni mwa tuzo kubwa kweli kweli ambazo wachezaji Wengine wanatamani kuweza kuzipata kabisa kwa sababu ni moja kati ya mafanikio katika mpira na kwa mchezaji mwenyewe. Lakini kuna ujumbe wa Kennedy Musonda, mchezaji na mshambuliaji wa klabu ya Young Africans, anayo taarifa yake hapa ambayo ameweza kuitoa juu ya kile kinachoendelea kwenye kikosi cha Yanga, na unafahamu kwamba kwa sasa nafasi ya Kennedy Musonda kucheza kidogo imepungua, tofauti na msimu uliopita kutokana na majukumu ambayo huwa anapewa. Anasema ya kwamba nimebakiza miezi 6 kwenye mkataba wangu, huu unaweza kuwa msimu wangu wa mwisho Yanga. Unaona bana, akiweza kuweka bayana kile ambacho anachokiona mbele yake kutokana na nafasi yake ndani ya kikosi hicho kutokuwa na mashiko. Ukiweza kushuhudia nafasi yake ya kucheza imekuwa ni ndogo kweli kweli ndani ya kikosi chao. Kwa hiyo utaweza kuona namna gani ambavyo pengine tusubiri kuweza kuona je, watafanikiwa kwenye kumwongeza mkataba mpya klabu ya Young Africans wao wenyewe kwa mchezaji wao, ama ndio itakuwa ni mwisho wa kile ambacho tunachokiona kwa Kennedy Musonda. Lakini Ally Kamwe yeye anasema ya kwamba wanafanya usajili mkubwa. Kwa hiyo pengine usajili huo mkubwa utakwenda kuonesha namna gani ambavyo nini ambacho kinakwenda kutokea katika hicho ambacho anachokiita hapa anazungumzia usajili mpya ambao kwa sasa tutarajie kuweza kuona ni yapi ambao watakuweza kutokea. Licha ya ubabe unaoendelea katika soka la ndani, Yanga inaendelea kujiimarisha na lengo likiwa ni kutamba katika anga la kimataifa. Meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe amefichua kuwa watashusha nyota mwingine wa kimataifa pale dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa Disemba 15. Kamwe amesema mazungumzo na mchezaji huyo yako katika hatua za mwisho, wengi wakitaja hapa majina tofauti tofauti ya wachezaji ambao wapo katika hatua za mwisho. Mfano wanamtaja mtu kama Faisal, wanasema kwamba pengine tayari wapo katika mazungumzo ya mwisho, ambapo unaelezwa kwamba alikuwepo katika uwanja wa Benjamin Mkapa Jumamosi iliyopita katika mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba Sport Club. Ni nani huyo? Anasema kwamba Ally Kamwe, nataka niwaambie tu Yanga hii bado Januari kutakuwa na ongezeko la mchezaji mwingine wa kigeni. Kwa hiyo hapa swala la Faisal tutoe kwa sababu tayari ameshaweza kufungua kodi na kusema kwamba mchezaji huyo atakuwa ni mchezaji wa kigeni. Tunahitaji kuchukua ubingwa wa Afrika. Huyo mchezaji alikuwepo uwanjani katika mchezo wa dabi ya Kariakoo na amekuja kufanya mazungumzo na kusajili ama kusajiliwa tayari kwa kuanza kazi katika michuano ya kimataifa, alisema Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga, na kuongeza kwamba msimu huu Yanga imejipanga kufanya vizuri zaidi katika ligi ya mabingwa ambapo msimu uliopita iliishia hatua ya robo fainali. Wananchi wako kundi A wakiwa na kundi moja na timu kama TP Englebert Mazembe, National Al Ahly na MC Alger. Novemba 26, mechi ya kwanza ya hatua ya makundi dhidi ya Al Ahly utapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.